Kusini.
Na mtazamaji, nao wahudumu wa bodaboda kaunti ya Nandi waliandamana kulalamikia kurejeshwa tena kwa ada ya kuegesha pikipiki mjini Kapsabet. Haya yanajiri baada ya baadhi ya pikipiki kunaswa na maafisa wa manispaa ya Kapsabet kutokana na ukosefu wa nembo ya kaunti. Wahudumu hao walifululiza hadi afisi za manispaa ya Kapsabet wakitaka kujua ni kwa nini pikipiki zao zilinaswa licha ya gavana wa Nandi Stephen Sang kutoa amri kwamba pikipiki zote zisitozwe ada ya kuegesha. Hata hivyo, mawaziri wa fedha na utawala wa kaunti hiyo walifanya kikao na wahudumu hao na kuafikiana kuondoa ada hiyo.
Zinaharibika na tunatumia karibu around 2000 kwa wiki kuripea pikipiki. Ukikuja hapo hospitali unapaki pikipiki, umeleta mgonjwa, mtu yako ni mgonjwa, unaleta hapo hospitali, unapata pikipiki imeshikwa na uko na wasiwasi, hata uko na nini, pikipiki imeenda.
Kenye sisi tunasema tu, tumesema stika inyamaze kwanza. Ya pili tumesema tunataka waziri na gavana. Hatutaki mambo mengi. Hatutaki mtu mwenye anakuja kusema leo kwa gavana, oh, ati mimi ndio naongoza boda. Wewe unaongoza boda boda, wewe ni nani? Boda boda ni nyingi bwana. Sasa kenye tunasema tu waziri, fanya kazi vile tunataka. Gavana, fanya kazi vile tunataka. Tukutane pale stadium. Tuongee, tujadiliane vizuri ndio tumalize hii maneno ya stika hii. Stika hatukatai tukate, tutakata stika. Lakini mambo za mabrokers hatutaki.
Na tumechukua maneno hayo ambayo umetueleza kwa uzito sana, na tutaenda kutekeleza kulingana na uwezo wetu. Mmetueleza ya kwamba mnahitaji kupata environment bora ya kuweza kufanyia kazi yenu. Mmetueleza ya kwamba mnahitaji mabarabara ziweze kuwa bora. Mmetueleza ya kwamba mnahitaji mahospitali zetu ziweze kuwa na madawa ya kutosha, na mmetueleza pia amba mnataka street lights ziweze kufanya ili ifanikishe kaunti yetu hii iweze kuwa 24 hour economy.
Naam, mtazamaji, naarifiwa kwamba tuende mapumzikoni kwa hivi sasa. Nitarudi na mengi zaidi, kwa hivyo nakusihi usiende mbali.